Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi na kumtorosha kusipojulikana. Eti hakujulikani, mlipajuaje? Usiniingilie, mimi ni hakimu. Ulimtorosha ni mwanafunzi wa form 4. Jamani, sasa mwanafunzi wa form 4 si mtu mzima huyo? Sasa hapo nilimtorosha au tulienda kupanga maisha? Hebu sikiliza mashtaka yako. Kosa la pili, umedhulumu wenye nyumba watatu, umekaa nyumba tatu bila kulipa. Sijui ulikuwa unakaaje kwenye hizo nyumba. Sasa kuhusu kukaa kwenye hizo nyumba, ndugu wakili. Hebu kelele, wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu wakili. Tutaanza jalada la kwanza kwa kesi ya kumpa mimba mwanafunzi Yombo Manumbu.
Ndugu wakili, salamu kwanza. Umekurupuka tu kumeanza kuja na madaraja, sijui mara yao tutakao nini, sijui mara tutaenda tujui tutazika na kusafirisha. Salamu kwanza, ukuwe na usiwe na dharau bwana.
Salamu haikusaidii chochote hapa, ni kufunga mdomo wako nisikusikie unaongea. Yombo Manumbu, una miaka mingapi? Hebu jibu wewe, mbona uongei?
Wewe ndo umesema nisiongee nifunge mdomo wangu. Sasa hivi unaanza tena kunilazimisha. Wewe wakili unaing'ofa eti?
Jibu ulichoulizwa, tusibishane. Una miaka mingapi?
Alafu nyie nao mbona kama mnajisaulisha? Juzi kabla mjalamba malungu mliniuliza una miaka mingapi? Nikawaambia au ya kule na ya huku yapo tofauti. Yatakiwa kuwa tofauti. Haya, tufanye huku na miaka 25.
Sio tufanye, atakiwa uniambie una miaka mingapi. Ya kule na ya huku yatakiwa iwe sawa.
Mnapenda kuzunguluka. Haya, nina miaka 39.
Wewe si mzee kabisa.
Eti mzee, na mvi za shaba au nachambia bali uzee huo kwiyo nimezubaa akili. Wewe mimi sio mzee. Ili ni jumba tu la kizamani, ila mambo ya ndani ni mazito, ndio maana nikamtia mtu mimba.
Ni kwa nini umempa mimba mwanafunzi?
Wewe umesikia wapi? Kwanza mimi sizalishi.
Wewe umesema hapa.
Eti
Hatuna muda wa kupoteza. Mnamo tarehe 10 Novemba, Mariamu alipotea kwao mpaka huu mwezi wa kwanza umeingia ndo kapatikana. Ulienda naye wapi?
Ehe.
Sio ehe, jibu ulichoulizwa. Ulikuwa naye wapi?
Si kwangu.
Utakaaje na mwanafunzi ndani?
Ni kwa sababu nyumba ni yangu. Sasa unataka nimfikishie wapi? Nikae juu ya bati au nikae naye nje? Tungekaa, si lazima tukae ndani jamani.
Haujui kama ni mwanafunzi huyo?
Jamani, najua kama ni mwanafunzi alivyotoka shule akaja na begi lake nyumbani mazima. Sasa hata kama ungekuwa ni ungejua ni mkimbizi, eh? Sasa alikuwa kabisa na uniform huyo. Si mwanafunzi kabisa. Kwani mimi sina akili?
Ni kwa nini umekaa na mtoto wa mtu bila ruksa wazazi wake? Anayekufia ndani?
Si ningezika kimya kimya. Sasa yeye akatoa taarifa kwa jamani, kwa kwamba alikuwa anakuja kwangu. Alafu mbona unaongea kwa uchungu ni mwanao?
Ebu nyamaza, mimi ni wakili wa serikali. Hujui kama kutembea na mwanafunzi kosa kisheria?
Najua.
Kwa hiyo ulifanya makusudi.
Ni kujitoa akili, tumengeni mipango ya Mungu ili tujuane. Nisingempa mimba, ungenijua wapi? Si umeona kama hapa tumejuana bila kumpa mimba huyo kilikuu, mngenijulia wapi? Kwanza kwa hiyo tumshukuru Mungu.
Unajisifia kumpa mimba mwanafunzi? Baba mwanafunzi, panda kizimbani.
Asante sana ndugu wakili. Kwa majina naitwa Kaijage Utakashobororwa Stanislausi Bashaija Muganzi. Ni mfanyabiashara mkubwa mkubwa hapa wa magari. Natoa nje na nje Tanzania kama vile Range, Murano, Crown, V8, Benz na zinginezo nyingi. Pia nina nyumba kadhaa. Nikisema nyumba kadhaa namaanisha kuanzia 30. Da tu hapa nina nyumba kama 8, Masaki, Mikocheni, Kibara, sehemu nyinginezo.
Bwana Kaijage, unaweza kutuambia mwanao alipotea kwenye mazingira gani na ulivyosikia na mimba umelipokeaje?
Kwanza kabisa namlaumu ni mwanangu, ni kuzaa na mtu ambaye sio professional. Jamani, si mnaona baba wa watu hana mbambamba. Sasa si umeona kama hapa sasa hivi mimi ni professional ndio maana nimemtia mimba. Hebu subiri kwanza kijana, usifurahi, usifurahi. Nina uwezo wa kulipa gereza nikatoa wafungwa wote ukabaki peke yako na ukafunga kifungo cha maisha. Na hapa nachomlaumu mwanangu ni kuzaa na mtu ambaye sio msomi, ndio maana professional. Alivyopotea nyumbani nilijua tu yupo mbali atarudi, kwa sababu mimi sina cha kuongea sana. Nyie mtajua cha kumfanya mtuhumiwa wenu. Mimi nitakachofanya kwenye ile miaka 30 ya kumpa mimba binti yangu, nitalipia mahakama, nitalipa kwa jaji atoe miaka 10 ili huyo mfungwa abaki miaka 20 ili afungwe hiyo fundisho yeye na kizazi chake. Aha, kwa hiyo mimi nafungiwa kizazi sehemu nyingine na mimi nafungwa sehemu nyingine.
Ebu kelele wewe. Kesi ya kumpa mimba wanafunzi tumeshaifunga. Sasa tunahama kesi ya kudhulumu nyumba tatu kodi. Mama, panda kizimbani.
Asante ndugu wakili.
Ehe, mama, unaweza kutuambia ilikuwaje mpaka ukampangisha Yombo?
Ndiyo, alikuja kwangu akasema, mama, nimepata matatizo, chumba changu kimeungua na moto, kwa hiyo maisha hapa nimeanza upya, natafuta nyumba ya kukaa, baada ya mwezi nalipia kodi. Na alisema anataka chumba na sebule, na hakuwa hata na kitanda, na alikuwa tuna kagodoro na kikombe na sahani. Nilimwamini, nikasema matatizo tunaambiwa binadamu, nikasema ngoja nimpangishe, mwezi ukiisha, mimi mwenyewe niliingiwa na huruma, nikasema mwezi ukiisha atalipa hela yangu. Kwa hiyo akawa ameingia. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili ukapita, simuoni. Nikajua bado yupo ndani kwangu. Inafika mwezi wa tatu, najua bado yuko ndani, kumbe alishahama zamani, hata sijui alihama lini.
Yombo, hizi tuhuma ni za ukweli?
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani. Mimi sijawahi kuunguliwa na nyumba. Na huyo mama naye mtu mzima, lakini akili sijui kaiweka kwenye kibofu. Hebu just imagine ndugu wakili. Eti mtu kaunguliwa na nyumba, ana godoro, kikombe, sahani. Yaani kwa nini venyewe havikuungua? Huyo mama kashinda kujifikiria. Mimi sinaga sehemu ya kulala, kwa maana mimi huwa natembea na hivyo vitu kwa sababu ya kulala msibani. Godoro lenyewe lilikuwa ndogo dogo tu. Yaani mimi kwa ajili ya kulala msibani, nikisikia msiba enda kulala na kula hapo hapo, ndo sahani yangu na kikombe natembea navyo. Na hiyo siku ambayo anasema hakuniona, hiyo ndo siku nilitoroka. Hiyo siku niliondoka ghafla, nilihama. Nikaambia kaule mama, msimpandishe, nitaelezea haraka haraka. Nilienda kwa slogan ile ile kwamba nikaambia mimi nyumba yako imeungua, akanipangisha. Ile nyumba wakili ina wachawi. Yaani walikuwa wanafanya kama mimi ndo baba yao. Unalala chumbani, wenyewe wanafanya ikao sebuleni. Si chumba kikubwa. Lakini nikaona sio mbaya. Nikasema nilete mganga kutoka Sumbawanga. Kafika, mganga amelala. Kesho aanze kazi. Kaamka amemnyoa nywele. Kwa wewe kuweza. Nikasema hapa hakuna mganga. Ndo nikawa nimeondoka, nikahamia kwa yule mama watatu. Huyo mama ndo nikapata nao binti mwanafunzi, nikamjaza mimba. Kwa hiyo hapo nilikuwa umo kwake kwa mama. Kwa hiyo hapa nasubiri miaka 30 hiyo mlo niahidi.
Hakimu, nadhani umesikia maelezo ya mshtakiwa na pande zote mbili. Tunasubiri hukumu yako.
Yombo Manumbu, kutokana na maelezo yaliyotolewa pande zote mbili, unahukumiwa miaka 30 jela, na kwa kuwa huna vitu vya kuuza, walokupangisha amekusamehe. Nyie ndio msamehe. Mbona huna huruma na wanafunzi? Utamu ni tofauti na jela. Haya, tumikia faida za utamu. Kwa wewe kuweza.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.